Ndugu mwenyekiti, naomba nikueleze jukumu kubwa ambalo tumemkabidhi Dr. Samia mwaka 2025 ni kuendelea kutuletea maendeleo wa Tanzania, kuendelea kutuletea maendeleo watu wa Mtwara na watu wa Newala. Sisi tunaendelea kumwombea dua nyingi sana, aendelee na jukumu la kuchapa kazi, kutafuta fedha za miradi, aishushe kwa sisi wananchi. Nafahamu na nakiri, wapo baadhi ya watu ambao kimsingi wanajipotosha wenyewe, badala ya kuanza kuangalia na kuzipongeza kazi za Daktari Samia, wanaanza kuongea maneno yasiyokuwa na sababu za msingi. Hiyo kazi ya maneno tumuombe sana Mheshimiwa Rais atuachie sisi vijana, tutawajibu kwa hoja na ikitupendeza pia tutawajibu kwa vihoja, kwani sababu tunazo, nguvu tunazo, na kwa hakika hatutamuacha yeyote yule atakayejaribu kumgusia Dr. Samia kwa dhamira isiyokuwa nzuri. Miongoni mwa kiu ambayo watu wa Newala tunaendelea kumwombea sana Daktari Samia, tunafahamu Dr. Samia swala la uwezeshaji wa vijana kwenye shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha vijana wanapata maendeleo, ama kwa lugha mtaani tunasema vijana tunapata fedha na tunabadilisha maisha yetu. Tunafahamu ni ajenda yetu ya kudumu. Tunachoendelea kumwomba Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kututengenezea fursa mbalimbali na kuweza kuhakikisha masuala ya uwezeshwaji basi vijana yanatufikia. Lakini mwisho kabisa kabisa, jambo lipi ambalo tunaendelea kumwomba Daktari Samia? Tunafahamu ili wananchi na wana CCM tuweze kuendelea kupata maendeleo na tufanye biashara nzuri ama uwekezaji uzidi kuongezeka kwenye maeneo yetu, tunahitaji mazingira bora ya kufanya kwa mazingira bora ya kibiashara. Tunaendelea kumwomba aendelee kuyatengeneza mazingira bora ya kibiashara yatakayovutia wawekezaji na yatakayovutia masuala ya kilimo, na bei ya baadhi ya mazao yetu yanaendelea kupaa na kuwa kipaumbele. Ndugu mwenyekiti, hizo ni baadhi ya salamu za vijana wa Newala, lakini tukuthibitishie kwa takwimu tuliyoifanya watu wa Newala na watu wa mkoa Mtwara, tunafahamu nchi yetu ina vyama takriban 19 vilivyosajiliwa vya kisiasa, lakini kwenye vyama hivyo chama pekee chenye ajenda za kuwavusha Watanzania na sio kingine ni CCM. CCM. Na naomba nukuu maneno ya Baba wa Taifa, alitueleza pasipo CCM madhubuti imara, basi nchi yetu itayumba. Tunakuahidi kama vijana tutaendelea kuhakikisha CCM inaimarika na CCM inazidi kuwa mpya, inazidi kung'ara na nguvu zaidi ya jana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.